Wakati ambapo mkutano wa kampeni wa mgombea wa ubunge wa ACT Wazalendo jimbo la Kigoma mjini Zitto Kabwe uliopangwa kufanyika katika kata ya Katubuka Kigoma Septemba 18 mwaka 2025 uliolazimika kuahirishwa baada ya kuzuka vurugu zilizochochewa na kundi la vijana waliovamia eneo hilo. Mashuhuda wamesema vurugu zilianza muda mfupi kabla ya Zitto Kabwe kuwasili, hali iliyosababisha taharuki na majeraha kwa baadhi ya wanachama wa ACT Wazalendo pamoja na wananchi waliokuwa wamejitokeza kwa amani kusikiliza sera za mgombea huyo. Katika sintofahamu hiyo, polisi walimkamata mwanachama mmoja wa ACT Wazalendo Nasoro Philbert almaarufu kama Manyanya, wakimtuhumu kwa kumpiga na kumsababishia maumivu Edson Mohembela na wizi wa drone yenye thamani ya zaidi ya milioni 12 mali ya kampuni ya 7 Media. Na tunafahamu wote kuwa 7 Media ni media ambayo inamilikiwa na Baba Levo. Hati ya mashtaka iliyotolewa tarehe 19 Septemba mwaka 2025 na jeshi la polisi inatuhumu Nasoro kwa makosa mawili ya jinai: shambulio chini ya kifungu cha 240 cha kanuni ya adhabu ya wizi chini ya kifungu cha 265 cha kanuni hiyo. Hata hivyo, viongozi na wafuasi wa ACT Wazalendo wamedai kuwa tuhuma hizo ni za kubambikiziwa, wakisisitiza kuwa kukamatwa kwa mwanachama wao ni mkakati wa kisiasa na kuwatisha na kudhoofisha kampeni zao. Je, ni nini maoni yako kuhusiana na hili? Kumekuwa hata hivyo, mashuhuda wameelezea wakidai kuwa mkutano huo wa kampeni wa mgombea wa ubunge wa ACT Wazalendo jimbo la Kigoma mjini Zitto Kabwe uliahirishwa muda mfupi kutokana na vurugu hizo ambazo zinahusishwa na kundi la vijana waliodaiwa kutumwa na mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Je, unahisi vita ya Zitto Kabwe na Baba Levo ndio iliyosababisha yote kuweza kutokea jimbo la Kigoma mjini? Je, ni Baba Levo ameweza kuwatuma au la? Nini maoni yako kuhusiana na hili?